Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assadatu alhudur, maratan ukhra, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niombe itifaki usiwe kuwa nimeizingatia, na bahati nzuri kila aliyepanda aliwataja waliohudhuria. Naitwa Ali Khamisi Ngeruko, nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakri bin Zubair bin Ali katika mahafali haya ambayo yameandaliwa na kusimamiwa na Afrika Swahili Academy. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatunuku vyeti wale ambao waliingia kwenye juhudi za kuitafuta ilmu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewaonyesha njia ya kufikia nafasi walioipata. Mheshimiwa Mufti awali ya yote anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Afrika Swahili Academy kumuendea na kumtaka ushiriki wake katika jambo hili, na yeye akalibariki, na hatimaye uongozi wa Afrika Swahili Academy kweli nia yao ilikuwa thabit na walithubutu. Leo ndio tuko hapa kwa ajili ya kuwakabidhi wakufunzi hao vyeti vyao siku ya leo. Mheshimiwa Mufti anawapongeza sana kwa juhudi hizi. Pia Mheshimiwa Mufti anawapongeza wanafunzi ambao wameweza kujiunga na kusimama imara hadi kufikia leo wanapata. Lakini pia anatoa mwito kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine imefika mahala wameshindwa kumaliza utaratibu wa masomo yao. Anawaombea Mungu nyinyi wa leo, lakini pia anawaombea Mungu na wale walioshindwa katikati kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape raghba, awape moyo, awathibitishe ili waweze kukamilisha zoezi walilolikusudia. Mheshimiwa Mufti anasema hili ni katika ile slogani yake ambayo tokea tu aingie madarakani aliiambia jamii ya Kitanzania, jitambue, badilika, acha mazoea. Kusema kweli, Afrika Swahili Academy mmejitambua na mmebadilika na mmeacha mazoea, na kupitia nyinyi mageuzi makubwa yatafanyika katika nchi yetu hii. Sheikh Muharram, Mwenyezi Mungu akuwezeshe, akuthibitishe, akuongezee nguvu na akuongezee wale ambao watakaoweza kukusaidia katika jambo hili.
Mheshimiwa Mufti anasema kabla ya kushuka Adam alayhi salam duniani, dunia ilikuwa imejaa kiza tu, na wakaja mitume, dunia ilikuwa imejaa kiza, wakaja wao kuitia nuru dunia hii. Anakuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kawakuta Waarabu na wengine wako katika kiza. Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani, na ni juzi juzi tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeadhimisha kuteremka kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri ila akhir sura, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Dunia imepata heshima kwa Qur'ani, hakuna kingine. Na ndani ya Qur'ani kuna sheria ambayo Afrika Swahili Academy imefika mahala mkaona lazima sheria isimamiwe. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuileta mitume ili ifundishe sheria na itumike. Ulaya mpaka katika karne ya katikati, karne za kati hapo kulikuwa kiza kabisa, mpaka pale Waarabu walipokwenda Spain 1000, 1100, 1200, 1000 hapo AD, vikajengwa vyuo Ulaya nzima, wakaja kusoma pale. Walipomaliza wakarudi makwao, hawakwenda kula ugali na mikate ya kuoka, walikaa wakakiandika kile walichokisoma kwa lugha yao. Hatimaye Ulaya ikajaa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu na fani mbalimbali ambazo walizipata pale. Kwa hiyo leo Sheikh Muharram, unachokifanya umekuja kuwasha nuru katika Tanzania. Lakini hapa ndiyo mastari, ndio chanzo cha nuru hiyo inawaka katika zile nchi 8 ambazo zimeelezwa hapa. Lakini Sheikh Muharram, kitu kingine ni kwamba umetufundisha kwamba lugha ya Kiswahili inao uwezo wa kufasiri sheria ya Mwenyezi Mungu. Lugha ya Kiswahili inayo uwezo wa kufasiri sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho ni fakhri kwa Waswahili. Jambo hili linatakiwa liigwe sana. Lakini leo mnatuonyesha kuna mapikipiki, zawadi nyingine hatujazijua kwa kuwatia wale ambao wamefanya vizuri. Tukiendelea kufanya hivi, tutaungana na utaratibu unaotumika katika jamii yetu wa kusoma maulidi sana. Jamii yetu leo inamjua mtume vizuri kwa sababu ya kampeni, kwa sababu ya hamasa, kwa sababu ya kuhamasisha. Wanawachuoni waliwahamasisha watu kuhusu mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapokea watu, wakamjua mtume, wakajua faida za mtume. Leo maulidi yanasomwa mpaka vyumbani, mpaka kumbini, kila mahali maulidi yanasomwa. Hayakuja hivi hivi tu. Kwa wale wanaoshangaa kuhusu maulidi, mbona maulidi yanasomwa sana? Hayakuja hivi hivi. Kuna watu walisimama nyuma kuyaimarisha, kuyahamasisha maulidi. Kwa hiyo umefika wakati sasa wa kuhamasisha mambo haya ya kielimu, halafu tuone. Tumeona uwanja wa Taifa unavyojazwa kwa ajili ya kwenda kusikiliza Qur'an.
Si kuangalia mpira. Hivyo hivyo leo watu wamehudhuria hapa, wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuhudhuria wale ambao wanapokea shahada zao leo. Hivyo hivyo katika sira nafasi ipo kubwa, wajitokeze watu wengine waifundishe sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo itangae katika lugha yetu ya Kiswahili. Maulidi yanasomwa katika lugha ya Kiarabu pamoja na kuwa ni sira, lakini ujumbe namna ya kufika inakuwa ni mdogo sana. Sasa umefika wakati watu waisome maulidi katika lugha ya Kiswahili, wamuelewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwito kwa mashekhe ni kuitangaza Afrika Swahili Academy. Tuwatangazie maimamu. Nimefurahi sana shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam anasema mimi nitakuwa ni katika wanafunzi wa kwanza katika kujiunga leo hapa, au nitakuwa katika miongoni wa wanafunzi watakaojiunga hapa. Mimi ni muombe, hakikisha